Karibu sana katika Biblia Waziwazi. Bila shaka tunakuwa hapa na Mchungaji Bonface Makanda.
Amen.
Asante sana. Mimi naitwa Mama Taifa Evah Mwalili, na Mungu ni mwaminifu. Mungu anaendelea kututendea mambo mazuri. Hapa huwa tunachambua maswala katika maisha yetu, tunafanya kulingana na vile ambavyo Biblia inasema na mchungaji anatuelekeza. Asante sana mchungaji, umekuwa wa baraka. Mimi mwanzo mwenyewe kuna mambo mengi sana ambayo nimejifunza katika makala haya ya Biblia Waziwazi.
Asante sana. Naam. Amen.
Na tutaendelea kuzungumza na tunaendelea kuzungumza.
Amen.
Tumekuwa tukizungumza kuhusiana na hata na laana, kuhusiana na mambo ya madhabahu na hapo hapo mchungaji, juzi tu ndo tumekuwa tukizungumza kuhusiana na madhabahu na nikarudi nikakumbuka kuna mambo ambayo ukiangalia katika maisha yetu yanakaa ni kama yanajirudia rudia.
Mhm. Mhm. Naam. Mm. Mhm. Naam.
Nasema hivi kwa sababu kutokana na ile topic tulikuwa nayo ya madhabahu, kuna kitu nilikuja nikafikiria, na hata watu wanauliza maswali, kuna patterns, yani kuna miundo tu katika jamii zetu ambayo yanajirudia rudia.
Mhm. Naam. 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 Mhm. Mm.
Kama ni magonjwa yanajirudia rudia, kama tuseme ni vifo, kama ni vile ambavyo watu husoma, kuna miundo tu, some patterns ambazo zinajirudia rudia rudia.
Mhm. Mhm.
Mambo kama haya huwa yanafanyika kwa sababu gani na tutayavunja vipi?
Unajua maandiko, hebu tusome labda maandiko kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6.
Hosea.
Hosea sura ya 4 mstari wa mdogo wa 6 ni andiko ambalo tunalipenda sana na watu wamelitumia sana kwa muda mrefu. Na unapata kwamba hizi cycle, kuna watu wameuliza maswali, mwingine anasema yeye huwa mgonjwa, akiomba anapona, anapona wiki moja, tena wiki nyingine, tena amekuwa mgonjwa. Lakini yafaa watu wajua kwamba Mungu akiponya anaponya kabisa.
Anaponya kabisa.
Na lazima kuwe na sababu ambalo linafanya mambo haya inakaa ikijirudia. Hebu Biblia inasema namna gani?
Inasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Naam. Mhm.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe.
Mhm.
Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako.
Mhm.
Mimi nami nitawasahau watoto wako.
Mhm. Sasa haijasema kwamba watu wanapata shida kwa sababu ya shetani. Unajua tatizo ni wakati unakuwa ignorant, unapata kila kitu unamlimbikizia shetani.
Shetani shindwe, riswa, pepo.
Actually neno shetani kwa Kigreek ni Satan.
Oh, Satan.
Greek Satan. Satan, that's Satan inakuwa Satan. Satan maana yake ni accuser of brethren. Ndio translation ya neno shetani. Yaani yule mshtaki, mshtaki wetu, ile kazi yake ni mshtaki wetu.
Mshtaki wetu. Yes.
Is not anataka, mshtaki. Sasa unapata kwamba katika hiyo kuattack, kushtaki, anaangalia kuna kwanga na sababu because kunguru hawawezi wakakuja hapa kama hakuna mzoga.
Kweli.
Vile vile hakuna kitu ambacho kinafanyika pasipo sababu. Kuna vitu ambavyo vinafanyika ambavyo vinasababisha mambo haya inatokezea. Kwa hivyo unapata kwamba hii kitu inaitwa generational cycle. Kumbuka tulijifunza juma lililopita kuhusu madhabahu na tukajifunza mambo ya laana vile vitu vinafanyika, na ukapata kwamba laana kwanza zinakuja zinatokana na Mungu, tunaita God pronounced curses, zile ambazo ni ukikairi maandiko ya Mungu ama ukijaribu kupigana na Mungu.
Ndio, ndio. Maandiko ya Mungu, ehe.
Kwa mfano Biblia inasema Genesis Mwanzo 12 mstari wa 3 inasema kwamba nitalaani watakao kulaani.
Kulaani.
Inamaanisha wakati Mungu amekubariki, yule ambaye anakulaani Mungu anadili na yeye.
Ehe. Yeah.
So unapata kwamba pia tuko na ile inaitwa man pronounced curse, ni zile laana ambazo unapata watu wengine wanazungumza. Na tukazungumza pia kuhusu self imposed curse, ile mambo ambayo wenyewe kama wanadamu tunajiletea.
Yeah.
Na pia tukasema kwamba tuko na ile inaitwa inheritance. Sasa kuna ile inaitwa pattern ambayo imecreatiwa.
Hiyo miundo hiyo.
Hiyo miundo ambayo inacreatiwa.
Yeah, ehe.
Na unapata kitu kianza kuitwa pattern inamaanisha kwamba ni kitu ambacho kimefanya kikijirudia, kikijirudia, kikijirudia.
Yes. Yes. Yes.
Na wakati wote ambapo unasikia kitu inaitwa muundo inamaanisha kwamba wewe sio wa kwanza. Kilikuwa na babu yako, kimekuwa na babako, kimekuwa na wewe, na usipokisimamisha kina uwezekano wa kuendelea mpaka na kizazi kijacho.
Aha. Ehe. Ehe. Yes. Oh, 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 oh. Na unajua katika familia zetu, hasa familia zetu za Kiafrika, haya mambo yanafanyika sana sana.
Naam. Naam. Yako sana, yako sana. Actually, tukianza kuongea mambo ya deliverance na mambo kama haya, kwa wazungu sioni hizo patterns zingine zikiwa. Wengine wanaandika from another perspective, but sisi wengine tumepitia live.
Yeah. Tumepitia, ndio, ndio, ndio.
Tumepitia live. Na hata kuna watu ambao wanatusikiza leo hii, utapata kwamba akiangalia maisha yake kuanzia sijui mwaka gani, mwaka gani, inaendelea tu kujirudia tu, hata akipanda akiinuka, kufika mahali fulani inarudi pale pale.
Hivyo. Yeah.
Ni kwa sababu utajuaje mambo kama haya? Sasa unaangalia vitu kama prolonged affliction, zile mateso ambayo hayaishi, yani inakuwa kila mwezi kila mwezi, mpaka kuna watu wanajua ikifika mwezi wa 7 mimi huwa na kitu fulani, na wanakuambia vizuri sana, pasa niombee, ikifika, na wameikubali, na wameikubali.
Mm. Yes. Na wamekikubali. Ehe.
Ikifika mwezi wa 7 kuna kitu kinafanyika hivi. Mwingine anakuambia sisi kwetu hatuolewa, na kuna jamii kweli ukienda pale mama hakuolewa, msichana hakuolewa, msichana wake pia ndio amezalia nyumbani. Ni pattern inaendelea, na akijaribu hata kuolewa anaenda kwa ndoa, lakini anatoka tena anarudi.
Kabisa. Mm, mm-hmm, mm. Anarudi nyumbani.
Kila mmoja anajaribu anatoka, anajaribu anatoka.
Mm.
Kwa hivyo hizi ni prolonged affliction ambazo zinaingianga mahali pale. Kuna some chronic sickness, yani magonjwa ambayo ni kama iko na hata juma lililopita tulizungumza magonjwa ambayo unapata ni kama inajirudia kwa kila mtu.
Mm. Yeah.
Kuna familia ambayo watu wote wako na diabetes mpaka wanashare madawa zako zikiisha kabla zangu, then tunaweza tukashare.
Kweli. Oh my goodness.
Haya si mapenzi ya Mungu, haya si mapenzi ya Mungu.
Mm.
Kuna zingine ni umaskini, yani umewakula mpaka unapata kwamba kwa miaka mingi wanaendelea tu kung'ang'ana na umaskini, yani kitu kimoja tu, their life is almost the same, the same.
Mm-hmm. Mm. Mm. Yes.
Wengine ni dream life, polluted dream life, yani maisha ya ndoto imechafuliwa.
Mm. Mm-hmm.
Hakuna siku mtu ataota ndoto ambayo ni nzuri, ana amani, anaimba, anasifu Mungu, ako kanisani.
Oh.
Unapata kwamba ndoto zao zimejaa mateso, anakimbizwa na watu usiku, anafanya mapenzi kwa ndoto, anapigwa viboko, anaogelea sijui maji gani chafu.
Hey. Mm. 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 Mm.
Ulimwengu wa rohoni wake wote umechafuliwa. Na wengine husikia sauti hata wakitembea.
Oh my goodness. Mm.
Kwa mfano, kuna ndugu mmoja ambaye alitaka kujirusha barabarani, gari mkanyage.
Mm. Mm.
Sasa nikamshika nikamwambia, ndugu yangu, hutafanya jambo hilo, njoo tuongee. Akasema, mbona unataka kujiua? Akasema, nilikuwa nasikia sauti ikiniambia jirushe, jirushe, jirushe. Na hiyo sauti, nikamuuliza hiyo sauti ilikuwa kama ya mtu ama ni?
Eh. Eh.
Nilisikia sauti kama ya mtu ilikuwa inaniambia nijirushe. Hata nikikimbia nikienda kwa choo inaniambia toka, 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 enda, enda, enda ujirushe. Kwa hivyo unapata kuna strange voices. There are people who hear strange voices.
Yes, yes.
Na kuna wengine hata hutembea kwa ndoto, wanaamka usiku, unaweza pata amelala kwa hii bedroom, ajipate amelala mahali pengine.
Mm. Mm.
Kuna mmoja ambaye jambo la kushangaza, aliamka saa 12 akajipata amekaa pale juu ya mti wa stima, mti wa umeme.
Mm. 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 Eh.
Vile
Mambo gani haya?
alipanda na amebalance vizuri, alipandishwa na nani usiku huo?
Ehe. Ehe.
Na imagine alikanyaga waya namna gani akipanda kiasi kwamba haikumpiga. Shetani anazima vitu zingine unapanda. Sasa aliamka asubuhi akashindwa vile amefika mahali pale, hajui. Ilibidi Kenya Power azime umeme wamsaidie, wakuja na crane wamsaidie kushuka.
Mhm. My haya ni mambo yanafanyika.
Haya ni mambo ambayo yanafanyika, mambo ambayo tunasikiza, tunaona hapa mambo mengine ni ajabu sana. Na kuna zingine pattern zingine, ukienda kwa kijiji fulani unapata watu wote, wamama wote wamekufa, wazee wote wamekufa, boma imejaa tu wajane, wajane wachanga, wajane wazee, wote ni wajane tu.
Mm. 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 Mm.
Yani kuna pattern ya watu kukufa kabla ya kufikisha miaka 44.
Ah, ya, ya, ya.
Kwa hivyo hizi patterns zinafanyika, na wengine wanaenda kanisani, watu ambao wako committed kanisani wameokoka, lakini sasa unapata zinaendelea family nini struggles zinaendelea tu zikiendelea kila wakati.
Na wameokoka wengine. Yeah. Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo unapata mambo haya yakifanyika yanaashiria kwamba kuna kitu, kuna pattern ama muundo ambao umejengwa ambao unatakana uweze kuvunjwa.
Mm-hmm. Mm. Yes. Yes.
Sasa hapa ndipo Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Mm, mm.
Kwa hivyo kwa mfano unapata kwamba Biblia inasema kitabu cha Ezekieli 16 mstari wa 6 ya kwamba Mungu akasema, mimi Mungu nilikuwa napita karibu na wewe na nikakuona uking'ang'ana katika damu yako.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hivyo unapata ulipookoka, watu wanasema mimi niliokoka, vitu vinafanyika namna gani? Ni kwa sababu ulipookoka, kilichookoka nini?
Mm-hmm.
Ni roho aliye ndani mwako, roho yako aliokoka, lakini mwili hujaokoka.
Mm. Mm-hmm.
Nafsi inaendelea kuokoka daily by the transformation of through the word of God.
Mm. Mm.
Sasa hii damu ambayo inatembea ndani mwako ina mambo fulani, inasababisha mambo inaanza kufanyika.
Mm. Mm. Mm.
Ndiposa hata kuna mtoto akitembea tu hapo unaona, hey, huyu anatembea kama mama yake tu, kama baba yake tu.
Mm-hmm.
Maana kuna ile pattern umezaliwa na mtu duniani.
Mm. Ehe, ehe.
Hivyo basi usipojua jinsi ya kudeal na mambo haya, unapata kwamba inaanza kukusumbua.
Mm. Unajua ni wakati mwingine ni nakaa tu nasikiza stori za watu mpaka unashangaa nilie ama nifanye nini, niombe namna gani? Kwa sababu ni vile ambavyo umesema familia nyingi, mchungaji, zimeumia sana, zimeumia.
Naam.
Utapata ya kwamba kuna mtu ambaye anakuambia sisi kwetu tukifika tu class 8 Wasichana wote, hakuna mtu ambaye huwa anapita class 8.
Mm-mm.
Na wote wanaenda wafanya, hatusemi hizo kazi ni mbaya, lakini wote wanafanya zile kazi za nyumba, wao ndio wakutumua kwenda huko mashambani, unajua zile za chini tu.
Naam. Zile kazi tunaweza sema zile kazi za chini, zile kazi za chini kabisa.
Na sasa utakuja upate ya kwamba the saddest thing ni kwamba mtu amepokea, amesema hivi ndivyo kwetu huwa tunakaa, sisi kwetu huwa tunakaa hivyo.
Ati kwetu huwa tunakaa hivi.
Sasa unashangaa vile ambavyo Biblia imesema ya kwamba ukikosa maarifa haya, na watu wangu tumepotea kwa sababu tumekataa kujua ukweli huu ya kwamba haya si yale maisha.
Mm. Mm-hmm.
Unajua kuna wengine ambao labda wanadhania kwamba this is the will of God, mimi nikae hapa nisumbuke.
Ehe.
Is it the will of God?
It's not the will of God. The will of God is that you should enjoy life and have life in abundance.
Yes. Yeah.
That's why nini, John 10:10 nasema namna gani?
Mm-hmm.
Adui anakuja kuiba, kuua na kuharibu, bali mimi Yesu nilikuja ili muwe na uzima, tena muwe nao tele.
Na kuharibu na uzima tele tele.
Sasa kuwa na uzima tele, unajua maana ya kitu wokovu ni nini?
Uh-huh.
Salvation katika Kigreek salvation ni soteria.
Mm. Mm-hmm.
Soteria, lakini Kiibrania ni sozo.
Mm.
Sozo ni Kiibrania, soteria ni Greek.
Mm-hmm.
Zote zinamaanisha kitu kimoja. Inamaanisha soteria inamaanisha baraka ambalo ni furushi, liko ndani kila kitu.
Mm.
Unapata baraka moja hivi, lakini ndani ya baraka kuna amani, kuna uzima, kuna finances, kuna security, kuna happiness, kuna package, a package.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yani package.
Kwa hivyo unapopokea wokovu umepokea package ambayo liko na kila kitu.
Mm. Mm. Package. Ooh, nice.
Sasa soteria ama sozo inamaanisha you have been redeemed, umekombolewa, umeokolewa, umefichwa, umeinuliwa, yani you have been saved, redeemed, umebarikiwa, umehifadhiwa mambo haya yote.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Kwa hivyo mtoto wa Mungu ambaye ameokoka na amempokea Yesu Kristo, mambo haya yote yanastahili afanye nini?
Mm-hmm.
Yaweze kuandamana pamoja nawe.
Mm.
Lakini tatizo huwa ni moja. Kuna watu wengi ambao waliokoka. Kuna aina mbili ya watu ambao wameokoka. Jambo la kwanza, kuna wale ambao wamevutiwa kwa wokovu kwa sababu ya upendo wa Mungu, na kuna wale ambao wamevutiwa kwa wokovu kwa sababu wameogopeshwa, wametishiwa maisha.
Mm-hmm. Mm. Yes. Mm. Mm-hmm. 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 Sasa wameingiwa na hofu.
Na hili ni tatizo sana ambalo sisi kama wachungaji wakati mwingine tunafanya, kwa sababu nataka mtu aokoke na waambie, hey, kuna moto kuzimu, usipookoka leo unaungua, kimbilia Yesu Kristo ama uongoe.
Mm. Ehe. Mm.
Unawaambia watu kule shetani amebeba kibiriti, mpaka wanatoa mifano mingine, mimi Mungu alinipeleka mpaka kuzimu nikaona.
Mm.
Ukweli ni kwamba mambo hayo ni uongo. Mambo yote ambayo hayana backup ya Biblia, jinsi ambavyo Mungu ameongea kuhusu maisha ya baadaye na huku wengine, yote ni uongo.
Ya Biblia. Ehe. Mm. Mhm.
Anakuambia nilienda kule shetani, nikaona shetani anahakisha watu moto, anamwagilia watu mafuta, anawatocha, amebeba fork ziko na vitu tano, anafanya mambo kama haya.
Mm. Mhm. Eh.
Kwa hivyo unapata kwamba haya mambo yote sasa, unapata kama mtu aliokoka kwa kutishiwa na akuja na apate ya kwamba wale watu wengine ambao wako kule ambao aliwaacha bado wana enjoy life, wana enjoy life.
Ehe. Mm. Mhm. Wako tu sawa tu. Ehe. Ehe.
Lakini yeye ambaye alikuja huku hakuja kuwa na tofauti kubwa.
Mm. Mm.
Possibility kubwa ni kwamba wengine wanaanza kurudi nyuma, wanateseka.
Mm.
Ni kwa sababu gani?
Mm. Mm.
Alileta tu mwili kanisani, lakini roho haikuwa imeokoka.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Hiyo ndio jambo hufanyika.
Mhm.
Na unapata kwamba kwa sababu alileta mwili peke yake na roho haikuleta, kwa hivyo roho yake bado iko kule, na ataona wenzake ambao aliacha kule bado anakula raha, na yeye ako hapa, atarudi.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Kwa hivyo ni sehemu moja ambayo inafanya watu wanakosa kupata baraka.
Mhm.
Jambo la pili ambalo lingine linafanya watu wanakosa ni kwa sababu wengine wameokoka lakini hiyo laana haijavunjika.
Aha.
Kwa sababu gani? Ni kwa sababu walielekezwa kanisani na wazazi, lakini mwenyewe hakuwa amefanya uamuzi ya kwamba anataka kubadilika.
Mhm.
Kwa hivyo lazima watu wa Mungu wafike, wafunguke akili na macho yao, wajua kwamba sisi tumeokoka kwa sababu gani?
Mm. Mhm.
Ni kwa nini nimeokoka?
Mhm. Mm.
Akishajua ni kwa nini ameokoka, hapo mwanzo wa mabadiliko yake unaanza.
Amen.
Amen.
Amen. Good. Sasa mchungaji, tungependa tujue, ndio nimetambua ya kwamba kuna huu muundo tu fulani, kuna this pattern.
Naam. Mhm. Naam. Naam.
Kuna suluhu, kuna vile ambavyo I can be set free ya kwamba sasa maisha yangu yanaweza yakabadilika na hizi patterns ninaweza nikazivunja, yani how to break those cycles.
Yes. Yes. Mhm.
Nadhani tutaifanya katika sehemu ya pili.
Yes. Naam. Ukweli ni kwamba kuna tumaini kwa mti uliokatwa.
Tutaifanya katika sehemu ya pili.
Kwa kila situation mtu anapitia, there is a hope.
Kabisa. Hallelujah. There is hope. Amen.
Na unajua nini? Ukiketi kwa mlango Na ufunguo ambao sio huo mlango, unaweza shinda hapo the whole day.
The whole day, ndio.
Lakini ukipata the right key, in few seconds utakuwa umeingia. Na ndiposa leo hii tunaanza hivi ili watu waweze kujua ni wapi mimi niko wapi, ama ni sehemu gani ambapo niko.
Very good.
Akishajua kwamba hapa ndipo tatizo langu lipo, tumpatie sasa key, the right key ambayo tunaenda kumpatia katika sehemu ya pili.
Key. Thank you. Yes.
Itakuwa automatic, atafungua mlango. In fact, they will enjoy life. I told you last time, we enjoy life in Christ.
Wow. Yes. Yes.
Tunafurahia wema wa Bwana Yesu katika nchi ya walio hai.
Amen. Asante sana.
Amen.
Haya basi, tunafikisha hapo. Sehemu ya pili, mchungaji atakuwa anatuelekeza jinsi ya kupata ufunguo, ufungue maisha yako, usonge mbele, ufike Galilaya, mahali pako pa ushuhuda. God bless you. Ni Biblia Waziwazi.
Amen. Amen.